Ila Starehe mbona yuko hapa? Imali tu ufanye shindi. Yeah. Haya jamani, meneja anamba mbona yuko hapa? Haya. Bismillah. Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana. Nafurahi nimewaita kwa mara nyingine na mnanisupport katika vitu vyangu. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa waandishi wa habari, Mungu awaweke na awazidishie vipato. Lakini pia leo nina jambo langu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine nimeingia ubia. Hilo anaita ubia? Si ubia. Hapana. Huu leo sio ubalozi jamani. Mimi nimeingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetics. Yaani nimeingia share ina asilimia kama 30. Kwa hiyo na mimi pia nafurahi kitu kama hiko. Nafanya biashara na wafanya biashara, lakini pia muda mwingine na toka nilipotoka kwenye maubalozi yangu hayo ya mwanzo, kuna nani Saffron, ubalozi wa Saffron, kuna ubalozi wa Natural Dispoint, kuna Kimo Motors, kuna Boni Mabegi. Mpaka leo hii nimekuja kuingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetic. Tuko hapa Sinza kwa Lemi, barabarani karibu na hii fast food hapa. Hivyo basi tunawapenda kuwakaribisha Watanzania, na mimi sasa nimesubutu, japokuwa nimeweka tu asilimia ndogo chache, ila nimesubutu pia na mimi kuwa mfanyabiashara. Naomba mnisapoti kwa ndugu wa Tanzania. Siwezi kuwa mimi kwenye chochote bila nyinyi mashabiki zangu. Pia naomba mnisapoti kwenye hili ambalo ninaoenda kulifanya leo na ninaliachia hapa leo muda huu ambao mnaniangalia. Tuna bidhaa nyingi tu ziko hapa. Kuna losheni wale ambao wanataka kuwa wa chocolate. Hapa hatuuzi mikorogo. Hapa ukitaka kuwa wa rangi wa chocolate, kuna mafuta ambayo unaweza ngozi yako ikawa nzuri. Kuna pia nipo na mtu ambaye anaweza kaelezea vizuri bidhaa zetu zilivyo. Choo.
Simame hapa. Hapa Zenaina tuna nikae chini.
Akisimama mnamsikia sio? Akae chini. Okay, tuna kiti kingine labda.
Zenaina Beauty and Cosmetics. Hapa Zenaina tunadili na product kutoka UK na US.
Yes.
Na pia tunatibu
Usiogope kamera, ongea.
Ongea tutaedit, usijali.
Utaedit eh? Haya. Tunatibu watu wenye matatizo ya chunusi, labda ulitumia product ikakukataa au labda zile dark spot ambazo hazitoki. Tunatibu watu wenye ngozi ambazo ulitumia product kwa muda mrefu na pia ikaja ikakuharibu, ikakuunguza au ikakutoa hizi wekundu usoni. Kwa product jamani.
Jamani, kama mnavyoona waandishi wa habari inatosha. Huyu hapa ndo niko naye ambaye niliongea naye share ya Zenaina Beauty Cosmetic. Lakini pia tunapatikana hapa Sinza, bila kusahau akaunti iko hapo mtaona, na kuna namba za simu tumeziweka hapo.
Naweza nikarudia tena.
Kuna kingine labda unataka kuongea?
Ya, na pia hapa Zenaina hatuna product za kike tu peke yake.
Vitu visiwe vingi.
Tunazo product kwa ajili ya wanaume wenye ngozi ambazo zina chunusi, hawajui watatumia product gani. Ukija hapa Zenaina pia tutakushauri kitu gani utatumia na kitu gani ambacho kitakufaa kwenye ngozi yako kwa wenyewe wanaume. Pia tuna scrub ambazo unaweza pia ukatumia mwilini, kwa sababu scrub za zilizokuwepo hapa sio kwa ajili ya wadada tu peke yao.
Ukielezea sana watachoka, inatosha mpenzi, umeweza. Jamani, yani kwa kifupi Zenaina Beauty Cosmetic ina kila kitu, vimebeba hapa mambo ya urembo ya wanaume, ma scrub, si manini, vote vinapatikana hapa.
Haya basi.
Na mimi nikiwa kama mwenye share nitakuwa niko hapa kwenye duka mara kwa mara, na subutu na mimi kuwa mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, kutokana watu ambao tunafanya nao kazi pia nina imani wana upendo na mimi mpaka wameamua kunipa share kama hivi. Nimepata mtu, ni Mungu tu mwenyewe ndio mwenye makusudi yake, na ukiangalia kutokana mimi ni mpambanaji sana, nadhani mnajua. Kwa namshukuru Mungu. Tutakuwa tumemaliza kuongea, labda sijui kama kuna swali lolote au nini.
Hizi labda unajaribu kuwa unawashauri kabla hujapewa labda deals kama hizo, bana jamani, kuna mafuta moja mbili tatu na vitu kama hivyo.
Kiukweli kwa hili mimi ni mtoto wa Kiislamu, sitaki kuwa muongo mbele ya kamera. Sijawahi kiukweli kukaa kumshauri Zuchu kuhusu kufanya biashara, hatujawahi kuliongelea. Na hisi yeye hajapata muda, hajanipa muda, sababu sasa hivi nina siku kama wiki hivi, kama wiki 3 4 sijamuona.
Hatujakuwa pamoja naye, yuko busy na kazi zake na sijakutana bado na Diamond. Lakini pia mimi idea biashara sio hii tu, nina idea nyingi sana, sababu ukiangalia sana kufuatilia matangazo yangu, mabalozi ambayo ninapewa huko nyuma ni kwa sababu mimi mwenyewe nina idea, yani idea zile zote ni za kwangu. Lakini pia mimi mwenyewe nina upeo Mwenyezi Mungu ambaye amenipa, naweza nikawaza kitu tukafanya na kikao kikubwa cha biashara. Kwa hiyo pia bado muda upo, nikikutana nao nitawashauri tufanye chochote. Haya.
Okay, lakini pia Masha, mara nyingi tumekuwa unakuwa unapata labda deals kama
Kujua mimi mwili wangu unapaka kitu gani, kwa sababu ukiniangalia ukinifuatilia ni mtu ambaye sina kipele, na mimi ni mtu ambaye niko muda wote, mara nimevaa crop top, tumbo limeonekana, mara miguu muda wote nguo fupi, lakini ukiangalia sina kipele, sina chunusi, hata uso wangu wenyewe pia unajielezea, sina nani lolote. Kwa hiyo nimeona sababu ni mtu mkali ambaye napenda sana mambo ya product, naweza nikaingia mwenyewe Kariakoo na vaa zangu baibui ni kabu, naingia Kariakoo natafuta bidhaa labda mafuta kwa ajili ya kuweka uso wangu sawa, napenda urembo kiukweli. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nilivyokutana na Zenaina Beauty Cosmetic alivyoniambia kwamba natamani nipate mtu, sababu kuna muda mrefu tukua wao walikuwa wamefunga duka, wanasema tunataka hatujui wanataka kufanya nini, sababu walikuwa wamefunga kwa muda. Lakini nikawashauri kwa nini tusiendelee na biashara? Kwa nini tusiingie ubia na mimi nikaingiza kiasi changu hata 30%, afu tuone biashara baadaye itakuwaje.
Hebu mtaje.
kutoka Zaina hapa Star,
Alokuwa wana weupe kidogo au
Ah, wewe unaona kabisa huyu.
Tunataka mweusi, mweusi tutajie.
Unahisi anatakiwa kung'aa kama Masha hivi. Unaanza naye.
anakuwa kung'aa kama mimi?
labda hata huyo Zuchu, Mama Dangote, vitu kama hivyo.
Moze Iyobo mweusi.
Kwa nini ameenda huyo kaka jamani mlomtaja hapo? Amna, unaweza ukanani
Wewe nini? Masha na Zuchu.
hapa nafikiria anaweza namshauri kiukweli, nitamani hizi bidhaa zetu wa kwanza kabisa awe anatumia hizi Shamsa Forward.
Shamsa Forward.
Yeah, Shamsa Forward, hii Shamsa Forward.
Forward.
Hapo kila siku nisema so forward. Sorry. Kwa sababu ile ni ifi yangu kwa huyo ex wangu wa zamani nilioachana naye. Kwa hiyo natamani atumie hizi bidhaa na nina uhakika sina siku nyingi nitamleta aje katika hili duka letu aweze kupata bidhaa zetu.
Okay, sio mara moja ukiwa umetaja. Umetaja mara nyingi Zuchu ni boss wako. Mara nyingi sana umetajaje Zuchu ni boss wangu, ananipa hela kila wiki, kila siku.
Kabla bado sijakujibu. Na mwingine katika ubazi wa kujichubua kwa wanaume ningependa kumweka Kumbuka, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mtoto wa kiume lakini yuko kama nani, anataka kushindana na mimi. Yaani kisa mimi ni ex wake Kumbuka.
Nani?
Yaani anataka kushindana na mimi kwenye mambo ya ngozi. Wewe ni mtoto wa kiume kakaangu, bwana wangu, sijua zamani ex.
Ex wako.
Ex anajiklimu hatari kushinda hata mimi mwenyewe mwanamke. Namshauri, tunamkaribisha Kumbuka popote ulipo.
Wakati mnaishi naye mlikuwa mnapambana ku
Tunapambana wote. Tulikuwa tunakaa nyumba moja. Kama ulikuwepo alikuwa hadisia. Hey. Aha. Huyu kijana wa Media au kijana gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunakaa nyumba moja. Au siku nitaundusha.
Twende.
Na siku nyingi. Jamani, Tanzania kuna mtangazaji nitaundusha. Nataka niweke shindi.
Twende, ulikuwa unasema?
Nakusikiza jibu lako.
Dr. Kumbuka.
Ulikuwa unamuelezea
Kumbuka, ngoja nikwambie kuhusu Kumbuka, ni mtu ambaye tulikuwa tunalala wote. Kwanza anaiba mikorogo yangu. Kumbuka naye kama Ozo. Wewe umeona sasa hivi Ozo amekuwa mweupe, twendeni kwa Ozo. Ozo amekuwa mweupe, anaenda kuiba mikorogo ya nani?
na Wema.
Ya Wema.
Au analazimishwa na Wema kujipaka?
Alazimishi, lakini ukweli Chibaba unatukosea sisi tukiwa kwa familia zako, kama mimi ni dada yako Manyonyo. Umekuwa mweupe wakati ulikuwa mweusi toka uishi na Wema, lakini na uhakika product za mama unaziiba, unapaka, umejikrim. Anataka kuifanisha na Lola. Lola ni mweupe, amechukua mweupe kwa mama yake, Tunda. Sasa wewe unataka kushindana na mtoto kisa kwa sababu tu ili mradi tu huchuani na Tunda, damu yake ni kali Ozo.
Sawa, swali langu.